Tutakayempata amemwozesha mtoto mdogo wa kike, baba na mama wa huyo mtoto watakuwa na kesi sawa sawa na huyo mtoto, kwa sababu na wa kike si na yeye amekubali kuolewa. Lakini mtoto mdogo pia hana kauli ya kukubali. Akiambiwa na wazazi wako bana miguu kwa mume, ana uamuzi, si ndio maana anaitwa mdogo. Sasa baba na mama ulioruhusu, tunakuchukua kwenye vyombo vya sheria. Lakini kule kwa kijana aliyeoa, naye baba na mama yake tunawachukua na kijana mwenyewe tunawaweka kwenye buti, kwenye gari. Si umeona gari ya polisi ile pale inakuja saa 8 usiku, watu wachukui mchana, si mtatukimbia? Saa 8 usiku tunaweka mahakamani. Lakini si wote mnajua siku ya harusi wanapooana huwa kunakuwa na nini? Kunakuwa na nini? Shughuli. Na siku hiyo hatuli kande, tunakula wali kidogo, si ndio? Tukikubaini ulishiriki kula ule wali pale kwenye ile shughuli, na wewe umechangia huyu mtoto kusindikizwa kwenda kufanya nini? Kuharibiwa. Kwa hiyo tutasomba wote wapi? Sasa nyi chekeni, natafuta familia ya mfano. Tutasomba kila aliyeshiriki, kwa sababu hatuwezi ruhusu jambo la namna hii la kumharibia maisha mtoto mdogo ambaye anastahili, kapewa fursa, serikali inatoa fedha, asome bila usumbufu, bila bugdha. Sisi tunamkimbizia ukubwani kabla ya kufika umri wa ukubwa.